Zangu katika Kristo Yesu na wale wasiomfahamu Yesu Kristo wala kumpokea Yesu Kristo. Leo hii nimekuja na somo linalopatikana katika Matendo ya Mitume sura yake ya 28 na vesi yake ya 10. Na katika andiko hilo kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakatusaidia, lakini acha tuchukue somo moja ambalo linasema nidhamu. Nidhamu ni tabia na asili ya Mungu. Nidhamu. Nidhamu ni asili ya Mungu. Nidhamu ni tabia ya Mungu. Nidhamu ni mwenendo wa Mungu. Nidhamu ni utakatifu wa Mungu ambao Mungu alijifunua kwa wanadamu na viumbe vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Na acha tuangalie, Paulo anatuonesha tabia na mwenendo ya watu wa Mileta. Wakati Paulo alipofungwa kifungoni, walipofika kijiji kinachoitwa Mileta, meli ilifanya ajali. Meli ilifanya ajali. Lakini kwa sababu watu wa Mileta walikuwa na nidhamu, walikuwa na tabia mzuri, walikuwa na adabu na heshima, hawakupoteza vitu vya watu, hawakunyang'anywa vitu vyote, vitu vyao vilisalimika. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu walikuwa na nidhamu. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura yake 28 na vesi yake ya kwanza mpaka vesi yake ya pili. Kwa kweli tuchukue mfano wa leo. Gari inapofanya ajali barabarani au meli inapofanya ajali kwenye bahari, kweli je, tunaweza kunusuru vitu vyetu? Tunaweza kupata vitu vyetu kama vile wakina Paulo na wengine walipokuwa katika kijiji ya Mileta na wakanusuru vitu vyao? Leo hii gari ikifanya ajali, ujue kwamba ni shida baada ya shida. Yawezekana watu wataporwa, wengine tena watauawa hapo hapo, wananyang'anyiwa vitu, na wengine sijue wanauawa hapo hapo kwa sababu ya kuchukua vitu. Lakini watu wa Mileta walikuwa na nidhamu, wakawa na tabia mzuri, wakawa na adabu, wakawa na heshima, na hiyo ndiyo nidhamu. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya mwanadamu yanahitaji kuwa na tabia mzuri. Maisha ya mwanadamu yanahitaji watu wawe na adabu. Maisha ya mwanadamu yanahitaji watu wawe na heshima kwa watu wote. Mungu aliweka asili ya nidhamu kwa wana wa Israeli. Mungu kama Mungu. Mungu akatenganisha Musa kwa huduma ya Musa. Mungu akatenganisha Haruni na watoto wake kwa huduma. Na Mungu akatenganisha wana wa Lawi kwa huduma. Na Mungu akatenganisha wana wa Israeli kwa huduma. Hiyo ni nidhamu. Tunaposoma Hesabu sura yake ya 18 na vesi yake ya 3. Haruni na watoto wake walishikilia vyombo vitakatifu, na hivyo vyombo havikushika watu wengine. Wana wa Israeli hawakuruhusiwa kushika vyombo hivyo isipokuwa Haruni na watoto wake. Full stop. Na hiyo ilikuwa ni tabia ya wana wa Israeli, ilikuwa ni asili ya wana wa Israeli, ilikuwa ni mwenendo wa wana wa Israeli, na ilikuwa ni utakatifu wa wana wa Israeli. Tunaposoma Samueli wa pili sura yake ya 6 na vesi yake ya 6, Samueli wa pili sura yake ya 6 na vesi yake ya 6, utakuta Uza alipata cha mtema kuni wakati mfalme Daudi alipoamua kwenda kuchukua sanduku la agano, akashirikisha watu, wakaenda na matari, wakaenda na vigeregere kwenda kuchukua sanduku la agano. Na wakati kweli walipofanyikisha kuchukua sanduku la agano, waliporudi sasa, wanyama wakatereza, nyama akatereza. Sasa Uza akazania kwamba hiyo sanduku la agano itaanguka, akaenda kushika hiyo sanduku la agano. Na wakati aliposhika hiyo sanduku la agano alikufa hapo hapo, sababu alikwenda kinyume na kanuni, alikwenda kinyume na sheria ya wana wa Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. NIDHAMU inahitajika katika huduma, NIDHAMU inahitajika katika serikali, NIDHAMU inahitajika katika familia, NIDHAMU inahitajika katika ndoa, NIDHAMU inahitajika sehemu zote zile ambapo wanadamu wanapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hatuwezi kuwa wanadamu wanaokamilika kama hatuna NIDHAMU. Mungu anaheshimu utaratibu aliyoweka wa NIDHAMU. Mungu anauheshimu sababu ni asili ya Mungu, sababu ni tabia ya Mungu, sababu ni mwenendo wa Mungu, sababu Mungu alijifunua kwa utakatifu huo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaheshimu. Moja, Mungu anaheshimu wazazi wawe na NIDHAMU. Tunaposema wazazi, baba awe na NIDHAMU, mama awe na NIDHAMU, watoto wawe na NIDHAMU. Maana wakiwa na NIDHAMU watakuwa na tabia mzuri, watakuwa na adabu nzuri na watakuwa na heshima nzuri. Leo kizazi chetu hakina tena na tabia mzuri, kizazi chetu hakina tena na adabu, kizazi chetu hakina tena na heshima kwa watu. Na ndio maana utakuta watoto wanakufa mapema kwa sababu wanakosa adabu mzuri, wanakosa kuwa na tabia mzuri, wanakosa heshima kwa wazazi, wanakufa mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ndoa zinavunjika kwa sababu hakuna tabia mzuri, hakuna adabu, hakuna heshima. Ndoa zinavunjika. Ndoa, kama mtunzi wa wimbo amesema kwamba ndoa inakuwa kama mfano wa mimba zinazotolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndoa zinakuwa mfano wa mimba zinazotolewa. Utakuta maelfu na maelfu wanatoa mimba. Ndivyo ilivyo hata na ndoa. Kwa hiyo Mungu anaweka NIDHAMU kwa wazazi, na wazazi wanapashwa kujengea watoto wao nyumba ya akiba ya kuwa na NIDHAMU au adabu au heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Inaomba wazazi washikamane kwanza. Wazazi wanaposhikamana, wazazi wanapoambatana pamoja, wawe mwili mmoja, hiyo ni sehemu mojawapo ya kuwa na NIDHAMU. Lazima wazazi washikamane. Kushikamana ni mfano wa kuingiza vidole ndani ya vidole. Washikamane, waambatane, wawe mwili mmoja. Watoto wanapoona hivyo watakuwa na NIDHAMU kupitia wazazi. Tunaposoma Mathayo sura yake ya 19 na vesi yake ya 5 hadi 6, kilichounganisha Mungu mwanadamu hawezi akakitenganisha. Lakini leo sababu hatuna NIDHAMU, Hatuna tabia mzuri, hatuna adabu, hatuna heshima, tunatenganisha. Jina la Bwana libarikiwe. Maana wazazi wakishikamana na kuambatana kwa pamoja na kuwa mwili mmoja, watakuwa na upendo kwa watoto. Upendo utakuwepo kwa watoto sababu wana nidhamu, sababu watoto ni zawadi yao, sababu watoto ni kicheko chao, sababu watoto ni furaha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Na watoto hawatakuwa kwa njia ya kukasirishwa, au watoto hawatavunjika moyo. Watoto mahali ambapo pako na upendo, lazima watoto hawatakasirishwa na watoto hawatavunjika moyo. Watoto wanavunjika moyo na kukasirishwa ni kwa sababu wazazi hawana upendo kwa watoto. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposoma Methali sura yake ya 13 na vesi ya 24, vile vile soma Kolosai sura yake ya 3 na vesi yake ya 21. Jina la Bwana libarikiwe. B, wazazi wawe na msimamo. Lazima wazazi wawe na msimamo. Kukosa msimamo ni sehemu mojawapo ya kukosa nidhamu. Lazima wawe na msimamo. Katika Mathayo sura yake ya 5 na vesi yake ya 37 inasema ndio yenu na iwe sio, ndio yenu na iwe ndio, na sio yenu na iwe sio. Kama umekataa, kataa. Kama umekubali, kubali. Mtoto aone msimamo wa mzazi. Lakini kwa sababu hatuna msimamo, ndio maana tunasuasua. Lazima wazazi wawe na msimamo kwa watoto wao. Jina la Bwana libarikiwe. Si tuwe na fimbo ya adhabu. Lazima wazazi wawe na fimbo ya adhabu. Mtoto akikosea lazima apewe malipizi. Mtoto akikosewa lazima aadhibiwe. Maana mtu anapoadhibu mtoto wake kwa upendo, hajachukia mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Hajachukia mtoto, iko karibu na mtoto. Wakati tunapoachilia msimamo na kukosa kuadhibu watoto, hiyo inasababisha watoto kukosa nidhamu. Na mtoto akikosa nidhamu, hatakuwa na tabia mzuri, hatakuwa na adabu na hatakuwa na heshima. Sio kuachilia tu mtoto ajibebe yeye mwenyewe, sio kuachilia tu mtoto ajiendeshe yeye mwenyewe. Lazima kuwepo na fimbo ya adhabu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana adhabu huondoa ujinga ambao mtoto amefungwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtoto anafungwa na ujinga ndani ya moyo wake au ndani ya akili yake. Lazima iondolewe. Lazima mzazi achukue fimbo. Lazima uchukue fimbo. Kama mtoto amekosea, leo hii hautakula chakula. Nimekuima chakula kwa sababu wewe umefanya kosa moja mbili. Hajue kosa aliyofanya. Leo hii nitakupiga fimbo kwa sababu umekosea. Mtoto ajue nimepigiwa fimbo kwa sababu nimekosea. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii sitakununulia nguo kwa sababu wewe umekataa kwenda shule. Hautakula chakula sababu wewe kwenda shule. Hajue baba amemuima chakula sababu amekosa kwenda wapi? Shuleni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma Methali sura yake ya 22 na vesi yake ya 15, lazima mzazi awe na hayo mambo matatu, na hiyo inaweza sababisha mtoto kuwa na nidhamu, na mtoto atakuwa na tabia mzuri, Na mtoto atakuwa na adabu, na mtoto atakuwa na heshima. Na Mungu awabariki. Amen.